Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kwa wale ndugu zangu mnaofuatilia siasa hapa, sina shaka mnafahamu kile ambacho kinaendelea katika chama cha ACT Wazalendo. Wao wamenufaika na mtaji mkubwa wa wanasiasa wakongwe kwenye siasa za Tanzania, hasa pale Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad na kundi lake ambao walitoka chama cha wananchi CUF na kisha kujiunga na ACT Wazalendo, chama kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe. Sasa Zitto Zuberi Kabwe bwana amefanya ziara na kuhutubia kule mkoani Kigoma, ambako ndiko ambako anawakilisha kwenye hotuba yake ambayo ameihutubia kwa viongozi wa matawi na kata za jimbo la Kigoma Mjini, viongozi wa majimbo yote ya Kigoma na uongozi wa mkoa wa Kigoma na uongozi wote wa mkoa wa Kigoma wa ACT Wazalendo. Taarifa hii imetumwa na Zitto Zuberi Kabwe kwetu na sisi tunakusomea kama ambavyo ilivyo. Ni hotuba yake yote ambayo alisoma pale kwa wale viongozi. Kwa hivyo nami natiririka nayo, nipe nafasi nikupe taarifa. Hotuba ya mbunge wa Kigoma Mjini kwa viongozi wa matawi na kata za jimbo la Kigoma Mjini, viongozi wa majimbo yote ya Kigoma na uongozi wa mkoa wa ACT Wazalendo. Ukumbi wa ACT Wazalendo Ujiji pale. Ndugu viongozi wa chama kutoka matawi jimbo la Kigoma Mjini, viongozi wa majimbo mkoa wa Kigoma na viongozi wa mkoa. ACT Wazalendo tulipokea barua kutokea ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hizo hizo, ambayo pamoja na mambo mengine ilieleza juu ya kusudio la serikali kutaka kukifuta chama cha ACT Wazalendo. Na Machi 26 nilifanya mkutano na wanahabari makao makuu ya chama Kijitonyama jijini Dar es Salaam kuwajulisha wanachama pamoja na Watanzania juu ya barua husika pamoja na kutoa majibu ya hoja zote tatu ambazo msajili wa vyama vya siasa alitumia kwenye barua yake ya kuonesha nia ya kufuta chama chetu. Sina sababu ya kuwachosha kwa kurudia hotuba ile, kwani naamini ninyi wote mlisikia. Kifupi, sababu tatu zilizotolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa hazina mashiko. Chama chetu kupitia kwa katibu wake Mama Dorothy Semu kimejibu hoja zote kwa ushahidi. Moja, hesabu za chama chetu za mwaka 2013-14, miezi ya mwaka huo ndiyo chama kilikuweko, ziliwasilishwa kwa ukaguzi kwa ACAG na vitabu vya hesabu zilikaguliwa, ziliwasilishwa kwa msajili wa vyama. Wanaoitwa wanachama wa chama chetu waliochoma bendera za kafu na kupandisha bendera kwa maneno ya Mungu hawakuwa wanachama wetu, na chama hakina dhamana na watu ambao sio wanachama wetu. Tumewasilisha maelezo yetu kwa msajili wa vyama, lakini pia nimeona ni muhimu sana kukutana nanyi ili muelewe maana ya tishio hili la serikali kutaka kukifuta chama chetu. Uamuzi huu wa msajili ukitekelezwa utaleta athari gani hapa Kigoma? Mimi mbunge na mtoto wenu Kabwe Zedi Ruyagwa Zitto ni mwakilishi wenu wa jimbo hili la Kigoma Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo. Meya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji anatoka chama hiki cha ACT Wazalendo. Madiwani 19 kati ya madiwani wote 26 wanatokana na ACT Wazalendo. Hivyo ACT Wazalendo ikifutwa mtakosa mbunge pamoja na kuvunjika kwa manispaa ya Kigoma Ujiji, maana madiwani 7 wanaobaki watashindwa kuunda 50% ya baraza la madiwani la kuongoza manispaa yetu. Jambo hili lina maana kuwa sasa watu wa Kigoma Mjini na mkoa wa Kigoma kwa ujumla mtakosa mbunge wa kupaza sauti yenu bungeni, mtakosa mbunge wa kwenda kuhimiza kumalizwa kwa miradi ya maji iliyocheleweshwa tokea mwaka 2015, mtakosa mbunge wa kupaza sauti juu ya uonevu wa watu na uhamiaji dhidi yenu, mtakosa mpaza sauti juu ya utaifishwaji wa nyavu za wavuvi wetu kwenye ziwa Tanganyika, mtakosa mpaza sauti juu ya kupotea kwa diwani wa CCM na mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo ndugu Simon Kanguye, mtakosa mpaza sauti juu ya mauaji ya wafugaji wa Uvinza, mtakosa mpaza sauti juu ya kutupwa kwa zao la mchikichi huku serikali ikitumia shilingi bilioni 500 kuagiza mafuta ghali ya mawese kutoka Malaysia na kadhalika. Athari ni nyingi sana kwetu watu wa Kigoma. Mkoa wetu umeachwa nyuma mno, umebaki kuwa mkoa pekee usiounganishwa na mtandao wa barabara na mikoa mingine, tukiwa kwenye eneo muhimu la kijiografia linalopakana na nchi za Burundi na DRC Congo, lakini taratibu za uendeshaji uchumi na miundombinu zikizuiwa kunufaika na ujirani huo. Mimi mbunge wenu nimetumia miaka 4 ya kuwa mwakilishi wenu.
Kuishauri njia nzuri ya kutatua huku ya kututoa huku tuliko, nikishauri mapema hatua za kuchukua kwa mkandarasi wa maji aliyefilisika lakini aliyebebwa na serikali ili kuhakikisha mji wetu unakuwa na huduma ya uhakika ya maji. Nikashauri namna njema ya kuondokana na matumizi ya dola milioni 220 sawa na shilingi bilioni 500 za Kitanzania kununua mafuta ghafi ya mawese kutoka Malaysia kwa kuwekeza kwenye kilimo cha mawese hapa mjini Kigoma. Nikipania au panuzi wa uboreshaji wa bandari ya Kigoma ili kulikamata soko la Zambia na Kongo, 70% ya mizigo yote bandari ya Dar es Salaam na kadhalika. Licha ya jumuiya ya kimataifa kuelewa umuhimu wa Kigoma na kutoa fedha za maendeleo yatakayochochea maendeleo yetu, serikali ya CCM imekuwa inavuta miguu kutekeleza miradi hii. Nitawapa mifano michache namna serikali ya CCM inahujumu mkoa wetu wa Kigoma. Serikali ya Japani imeidhinisha mradi mkubwa wa kuboresha bandari ya Kigoma yenye thamani ya dola za Marekani 40,000 milioni, karibu shilingi bilioni 100. Lakini mwaka mzima sasa Wizara ya Fedha haitaki kusaini mkataba ili zabuni itangazwe kwa kazi ianze. Fedha hizi ni msaada, sio mkopo. Serikali ya Kuwait imeidhinisha shilingi bilioni 35 kwa ajili ya mradi wa umwagiliaji wa mto Luiche na kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Upembuzi yakinifu umekamilika na mkataba wa kutoa fedha upo tayari. Miaka miwili sasa serikali imekalia kimya ikidai mkataba huo una masharti magumu, ili hali ni hao hao Kuwait Fund waliotoa fedha za ujenzi wa barabara ya Chaya Nyahua kwa masharti haya haya na kama mradi wa mto Luiche, lakini huko masharti sio magumu. Jumuiya ya Ulaya kupitia benki yao ya European Investment Bank wameidhinisha fedha dola milioni 20 sawa na shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Kigoma na kupanua ili ndege kubwa zitue kwa ajili ya kuunganisha nchi na maziwa makuu na miji yetu. Tangu mwaka 2018 Januari zabuni imetangazwa mpaka leo kazi haijaanza, wakati uwanja wa ndege wa Chato ambao haukuwa kwenye bajeti ya serikali wala mpango wa maendeleo umejengwa na kukamilika. Nimekuwa nikifuatilia miradi hii muhimu sana kwetu kwa ukaribu sana, lakini majibu ya serikali ni kuzunguka zunguka tu. Hata miradi ambayo fedha tayari zipo hazitolewi. Kwa mfano mradi wa kuweka pavement kwenye mitaa yetu ili kutoa ajira kwa vijana. Serikali imegoma kusaini mkataba wa mkandarasi mshauri kwa ajili ya kufanya upembuzi na usanifu. Serikali ya Ubelgiji ndiyo yenye kufadhili kazi hii ambayo ingehusu kata 8 za manispaa yetu. Sasa wanataka kufuta chama chetu ili kuondoa karaa ya ukuhoji masuala haya ya maendeleo ya watu wetu. Wakifuta ACT Wazalendo, maana yake wanafuta nafasi yetu ya kupaza sauti bungeni. Madiwani wa manispaa yenu ya Kigoma Ujiji wanasimamia miradi ya barabara zinazojengwa karibu kila kata ya manispaa yetu kupitia mradi wa Benki Kuu ya Dunia. Wakifuta ACT Wazalendo, maana yake watakuwa wanaondoa uwakilishi wenu kwenye usimamizi wa miradi hiyo. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 mlituchagua kihalali na kwa mujibu wa sheria kuwa wawakilishi wenu kwenye nafasi ya ubunge na udiwani kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwa muda wa miaka 5 mliamua kutumia njia halali ya kisheria kuwachagua wawakilishi wa kupaza sauti zenu, kuwasemea mambo yenu. Tumehimiza wajibu wetu huo, lakini dola imekereka na kupaza sauti sana kwetu kwa kuwa tumewasemea mno, kwa kuwa Tanzania nzima imejua madhila yenu watu wa Kigoma na kutengwa kwenu. Wanataka kuwaziba sauti, wanataka kuondolea njia halali ya kupaza sauti yenu. Wanataka mtumie njia gani kueleza kero zenu kama wanaondolea njia halali iliyoko kwa kisheria? Athari za uamuzi wa kuifuta ACT Wazalendo kwa Zanzibar na taifa kwa ujumla. Ni wiki mbili sasa tangu tumpokee mwenyekiti wa chama cha ACT ni wiki mbili sasa tangu tumpokee kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar na aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha CUF. Hakuja peke yake, amekuja pamoja na waliokuwa uongozi mzima wa CUF Zanzibar, matawi zaidi ya 600 ya CUF Zanzibar pamoja na wanachama 125,000 waliojiunga na kwa muda wa wiki mbili kwa upande wa Zanzibar tu. Wimbi hilo la waliokuwa wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF kujiunga na ACT Wazalendo limetokea pia kwa upande wa Tanzania bara. Maelfu ya wanachama wanachukua kadi katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Mwanza, Morogoro, Pwani, Ruvuma, Tabora, Tanga na kadhalika. Chama chetu kimekuwa kikubwa mno, kimekuwa tishio mno, ndio msingi wa hujuma za msajili wa vyama vya siasa kwetu. Chama chetu sasa kimekuwa chama kikuu kwenye upande wa pili wa muungano Zanzibar, na serikali haipendi hilo na inataka kutufuta bila kufanya kosa lolote. Kama serikali imemchukia Zitto Kabwe, si wamshtaki mahakamani? Kama serikali inamchukia Maalim Seif, si wamkamate na kumfungulia mashtaka? Kwa nini ifute chama cha siasa chenye maelfu ya wanachama kwa makosa ya kubumba? Kwa nini wazime haki yenu ya kikatiba kuamua kuwa kwenye chama cha siasa mnachopenda? Wananchi wa Zanzibar umewakanyaga chama chao, wamenyang'anya chama chao, wamejiunga na ACT Wazalendo, nacho pia kinafutwa. Wafanye nini? Wamekuwa wakipaza sauti yao kupitia njia halali za kisiasa. Watawala wanataka kufuta chama chao, wakiapa kupambana na kwa njia yoyote ile walaumiwe. Ninyi wanachama mtalaumiwa. Chama chetu pia kimekuwa chama chenye nguvu zaidi katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, mikoa inayozalisha korosho zaidi nchini. Sote tunajua madhila ya watu wa korosho. Chama chetu kimepaza sauti wakati walikokoseshwa pembejeo na serikali, wakati walipoporwa shilingi bilioni 200 zao za export levy ya korosho. Hitimisho, ni waeleze kwa ufupi nini kinatukabili ili muweze kujua kuwa hatufutwi kwa sababu ya hesabu zetu au hao wanaoitwa wanachama wetu kuchoma bendera za chama kingine. Wanataka kutufuta kwa sababu wanaokiogopa chama chetu, wanataka kutufuta kwa sababu wanamwogopa Maalim Seif ambaye amebeba matumaini ya Wazanzibari katika kutetea muungano wa haki na usawa Zanzibar yenye maendeleo makubwa. Wanataka kutufuta kwa sababu ya kuwazima watu wa kusini ambao tumekuwa nao bega kwa bega. Wanataka kutufuta kwa sababu tumekuwa mwiba kwao katika kuwahoji namna wanaendesha uchumi wa nchi yetu. Sababu walizotoa kwenye barua zao ni geresha tu, na sisi tumeshajibu geresha zao. Kama nilivyoeleza hapo juu, tumejibu barua ya msajili, lakini pia tumechukua hatua mbalimbali ili kuzuia ili lisitokee. Tumewasiliana na mwenyekiti wa nchi za SADC, Rais wa Namibia Comrade Geingob, na pia Rais wa Afrika Kusini Comrade Cyril Ramaphosa. Pia tumewasiliana na Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye ni mwenyekiti wa EAC na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya. Wote tumewaomba wazungumze na rais mwenzao ndugu Magufuli kindugu kabisa kuwa asiminye demokrasia na kufuta chama chetu. Tumeonana na mabalozi wa nchi za Afrika na nchi za Ulaya kueleza hali halisi na kuwaomba waingilie kwa namna wanaona inafaa. Sisi tunaiamini kuwa kitendo cha serikali ya Tanzania kutaka kufuta ni kitendo cha lengo la kuvuruga amani ya nchi yetu. Tumeomba marafiki zetu Afrika na nje ya Afrika waongee na serikali yetu ili waachane na mpango huo. Pia tumejipanga kwa hatua za kisheria ili kulinda haki yetu ya kikatiba ya kuwa na chama cha siasa. Kwa hiyo viongozi, tumeyafanya haya yote ili kulinda chama chenu. Kama dhamira yao ni kufuta, basi watatufuta, sio kwa sababu hatujafanya lolote kulinda haki yetu. Lakini viongozi wenzangu, serikali itafuta shabaha zetu ndani ya mioyo yetu, itafuta mawazo yetu ndani ya vichwa vyetu. Wamesahau kuwa unaweza kufuta taasisi, unaweza kuua watu, lakini huwezi kuua mawazo ya kimapinduzi. Nataka msimame imara kuhami chama chetu. Asante sana. Zitto Kabwe, Ujiji, Kigoma, ndiye ambaye ameweza kuandika hotuba yake hii ambayo aliwasilisha mbele ya viongozi wa chama, viongozi madiwani wale, na ni pale mkoani Kigoma. Na mimi nimekuletea kama ambavyo nimeweza kuipata pia kutokea huko ACT Wazalendo kwa Zitto Zuberi Kabwe. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hotuba hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.